Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mpaka kufikia hapa. Haikuwa rahisi ama haikuwa ngumu, ila mpaka kufikia hapa tumepitia magumu mengi sana. Namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipitisha katika kila njia iliyo sahihi ili niweze kufikia mafanikio yangu na malengo yangu. The Hit Kid ni album ambayo imebeba ngoma nyingi hit. Nikizungumzia za Hit Kid nazungumzia ni kwamba ni kitu ambacho kina hit, na nimeamua kutoa ngoma ambazo zina hit na ambazo zinaweza zikamfanya msikilizaji ama mtazamaji akaweza kujisikia katika feeling tofauti tofauti. Mule nimeimbia mapenzi, nimeimbia maisha, kwenye mziki nimeimba singeli, nimeimba bongo flava, nimeimba kuna hip hop pale, nimeimba mapiano. So ni album ambayo imebeba vitu tofauti tofauti katika jamii ama katika mziki, na I msikilizaji na inamfanya msikilizaji akaenjoy mziki mzuri. Kuhusu namba 1 song Acha Ningoje featuring Urban Maker. Urban Maker ni producer ambaye ameandaa mziki wangu kuhakikisha tunakamilisha project nzima ya The Hit Kid ambayo ameshiriki kwa ukubwa sana katika ngoma zote zile 15, ameproduce ngoma 14, lakini bado niko na ngoma naye nyingi sana, ila hiyo moja ameproduce mtu mwingine. Acha Ningoje inaelezea maisha ambayo ni mtu ambaye yani ni maskini ambaye anatamani kesho yake iwe nzuri, ila ndio hivyo tena, yani liwalo na liwe tu, ila muhimu tu asitoke tu kupambana na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hatua. Basi ni hivyo. Kuhusu Basupa Tajiri, Basupa Tajiri ni mtu ambaye hana hela. Ana hela, amejipata, ana uwezo wa kufanya kila ambacho anachokiona yeye mbele yake kupitia pesa zake. Namba 3, Boss Kalewa. Boss Kalewa. Boss Kalewa ni song ambayo inaelezea maisha ya uchawa. Like kama wewe ni bosi, uko na chawa wako, unajivunia Boss Kalewa kwamba mimi ni bosi, na chawa naye anajivunia kwamba Boss Kalewa, sasa mimi inabidi nifanyaje? Nivimbe. Niko na bosi. Ndio maana nikwambiaje? Leo tuko mbwi mbwi mbwi, bosi amelewa, hapa ni muziki tu, ya vitu kama hivyo. So chawa anajivunia kwamba niko na bosi, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo ni vile kujivunia, ni kwamba mkuu yupo hapa, mimi niko hapa kama chawa na msupport bosi katika kila jambo. Namba 4 ni Fall in Love. Fall in Love inaelezea maisha ya upendo baina ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ni jinsia mbili, mwanamke na mwanaume, ambayo mwanaume ambaye amependa kweli na mwanamke ambaye amependa kweli. Kwa hiyo hiyo inawahalisia mapenzi. Tukija kwenye Happy. Happy ni ngoma tu ambayo ni ya furaha, ya kubang. Happy, this my happy day. Yani ngoma fulani ambayo yani ya kujivunia kwamba siku yangu ya leo ni nzuri. Yani ni siku yangu ambayo yani ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. So ni hivyo. Namba 6, Inama. Haina maana kubwa sana ama ndogo sana, ila Inama ni kwamba inamaanisha kwamba ni vitu vyetu vya Uswahilini. Mule nimeelezea vitu vya Uswahilini vingi ambayo inaelezea maisha ya Uswahilini, maisha ya kubenga katika Uswahili ya Inama. Namba 7, leo mnalo, leo mnalo, yani mtakoma. Yani leo mnalo mtakoma. Walisema mimi sitojipata, siku hizi wananiita Ba Super, nagawa pesa kila ukinikuta, ukinikuta, ukinikuta. Yani maisha fulani ya kuvimba na kujivunia kwamba na kuonyesha wewe, yani wewe mbaya wangu sijui ni nani yangu, kwamba nimejipata, utaniambia nini? Ndio leo mnalo, ninawaambieni sasa. Song inayofuata namba 8 ni Bando MC, namshukuru kwanza, awali yote nimshukuru brother. Ameweza kunisupport katika hilo. Tulijapokuwa tulipitia wakati mgumu sana katika kutafutana nini hivi na vile, lakini sio mbaya, ubizi lazima uwepo katika kazi ili kazi zingine ziendelee. Ila tunamshukuru kwa mapokezi yake na kutupokea na kusema mziki huu ni mzuri, tuuandae, tukauandaa na tukafanikisha, tukaletea nyie mashabiki. Ndio hiyo hapo namba 8 song, love song ya upendo, nayo inaelezea maisha ya mapenzi. Namba 9, Nakupenda. Nakupenda ni ngoma ambayo inaelezea ni maisha ya mapenzi tu. Nakupenda ni mwanaume ambaye amefall in love kwa mwanamke. Ndio nakwambia baby nakupenda usinicheat. Sawa, tumeelewana. Namba 10, Nawaza. Nawaza nayo ni ya mapenzi ambayo inaelezea kwamba yani haielezei negative wala positive, iko katikati. Kwa maana kwamba anamwambia mkewe, sawa mimi naye tunapendana, au mpenzi wangu mimi naye tunapendana, ila sasa walimwengu watatuonaje? Walimwengu watatufikiriaje? Au walimwengu watasema nini? Au walimwengu yani ni vitu fulani ambavyo yani mimi naweza nikavielezea, lakini kwa watu wa nje, au tukavionyesha, lakini kwa watu wa nje visipendeze navyo, labda yani tukawa kama tunawakera, lakini kumbe wala si ni maisha yetu tunajivunia. Namba 11, njoo mubenze kuja utupe laza aibo, mubenze wamnandikangaga aibo. Yani ni vitu fulani hivi, yani ndio sisi tume yani gang fulani hivi limepoa, alafu anatokea mwana kule au nani, tunamuita bwana njoo ucheze uje utupe laza. Yani ni vitu fulani, tuko club ama wapi ama wapi, tuna party, njoo ucheze uje utupe laza. Oh, kuja pale nini tuna yani tuna partying. Yeah. Song namba 12, Siwezi. Siwezi kushare mapenzi, nataka kuwa mwenyewe. Yeah. Yaani ni kitu fulani ambacho namwambia bwana mpenzi wangu, kiukweli mi siwezi hayo maisha, siwezi huko. Kama una mpenzi basi endelea naye, mi niache mwenyewe. Au yani hiyo nazungumzia kwa mpenzi ambaye upo naye lakini anataka awe na wanaume wengi, unamwambia bwana mimi siwezi, basi wewe nenda. Au unataka kurudiana na ex wako, ex wako na mpenzi, unamwambia bwana ex wangu mimi siwezi mama, kama una mpenzi wako nenda naye, siwezi kushare mapenzi. Song namba 13, Tabani. Tabani. Tabani inaelezea ni jinsi gani ambavyo mtu ka fall in love mpaka kazidiwa. Like yani haya mapenzi kwa kweli kama utakuwa uyawezi brother, usikurupuke wala usijaribu kupenda. Sababu sometimes kuna mtu anapenda mpaka anapagawa. Yani anakuwa anashindwa kuelewa ni kitu gani nifanye ili yani anakuwa yani yuko yani high kwenye mapenzi, yuko juu zaidi. Yani anakuwa yeye ndo kapenda sana. Kwa hiyo inamkutia mpaka hali ambayo hata akimfumania mpenzi wake, yani anaweza hata akajinyonga au akajitupa kule chini kwa ajili ya taabani. Yuko taabani mahututi kwenye chumba cha mapenzi. Taabani mahututi kwenye chumba cha mapenzi. Oh, yuko hoi anyanyuki kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi tu, nashauri tu. Kwenye mapenzi nashauri. Kwenye mapenzi tu tunapenda sana afu tunapenda kidogo. Yaani tunapenda penda katikati. Yaani 50 kwa 50. Ili mradi tujue kubalance. Hata likitokea la kutokea tunajua jinsi gani ambalo tunajua jinsi gani cha kujisave. Kwa hiyo sishauri kama uwe na mchepuko ama vipi. Ila mpende akupendaye. Akipata mimba azae. Song namba 14. Umbea. Unapenda vya watu kila siku kwa watu, Bila ndala peku peku, unapenda umbea. Song namba 14 umbea. Hii inaelezea maisha ya uswahilini au ya uzunguni pia. Lakini ya uzunguni sidhani kama ni sana. Kama huku kwetu uzunguni hapana, hakuna mambo kama hayo. Ila uswahilini huko mimi nimaimbia, yani mimi nafikisha ujumbe kwa jamii. Lakini kwangu mimi huku uzunguni hakuna vitu kama hivyo. Ila huko uswahilini umbea ndo kila siku. Unamkuta mtu hajaoga, hajanawa uso, hajafanya chochote, yuko tayari kwenda kutangaza umbea. Bwana sikiliza, oa, tufanye kafanya hivi, tufanye kafanya hivi. Sasa unakuta vitu vingine ile umbea inaelezea labda ni mtu fulani ambaye huyu anapenda kufanya umbea, lakini mimi sipendi umbea, yani sipendi umbea, najitoa. Ushaelewa? Kwa hiyo ndo nakukataza yani. Umekuja kutembea hapa au umeleta umbea hapa au umeleta umbea hapa. Oya we, toka. Yaani unabidi uende mbali. Sitaki umbea, sitaki kusikia. Kwa hiyo nakwambia wewe, achana na umbea. Ni vitu kama hivyo. Ustaa. Wanataka ustaa, kuvimba, ustaa, kuringa, ustaa, kutamba, ustaa. Je, mtauweza? Unajua ustaa? Ustaa una mambo mengi sana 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 sana. Japokuwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sipo kwenye ustaa, nipo kwenye ustaa, yani niko 50-50 mpaka sasa hivi. Lakini naamini ipo siku nitakuwa star. Na naamini ustaa una mambo mengi na magumu sana. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatusaidia ama atanisaidia, ataniongoza katika njia iliyo bora na iliyo sahihi. Lakini watu wengi wanapitia magumu sana kwenye ustaa, au wanapitia magumu sana kwenye maisha ya uhali, ya kupambana ni kufikia utajiri au kufikia maisha mengine yoyote yale ambayo ya kifedha. Mtu awe na fedha zaidi, ni bora umshukuru Mungu upate fedha tu. Maisha yako sio kwenye umaskini, sio kwenye utajiri, uwe na maisha fulani ambayo leo napata, kesho nikikosa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini napata. Kwa hiyo unaingia kinywani. Ambayo hiyo ustaa tumechinja mbuzi kafara, tumeshinda njaa, tuna chakula, tuna vitanda na chini tunalala. Oya we, sio masiala. Jiulize sasa ustaa gani ambao unaoelezea hapo. Jichanganye. Oya, ustaa na kazi brother. Namba 15 songs. Na kwenye track list niko na ngoma 15. So naombeni mkanifollow, mkasubscribe, mka like, mka comment, mka share. Naombeni sana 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 sana. Tuendelee kusapotiana kwa ukubwa zaidi. Naamini tutafika, iwe kwa mapanga, iwe kwa mashoka, iwe kwa kila kitu. Lakini tutafika. Ni hivyo tu ndugu zanguni, asante kwa kuchukua muda wako na kunisikiliza. Sina mengi ya kuongea na kusema. Asanteni sana guys, kwa wale ambao mnaonisupport na kwa wale ambao bado endeleeni kusupport muziki mzuri sana. Naitwa Asfanboy aka ABM from Fun Gang. So, down.